Huyu naye mmemtoa wapi?
Nani huyo?
Huyu.
Huyu. Si ni baba nini, baba Wahu?
Baba nani?
Baba ya nani?
Usi babako?
Baba ya nani? Mimi nakuuliza wewe mzee, wewe mzee.
Unaniita tu wewe.
Si amesema nisikuite baba. She's my mother, she brought me up.
Una adabu wewe.
So I follow her. Whatever she tells me, I do. Let me ask you. Prior to them coming to build your house, had I not done the foundation part of it? Sikuwa nimetengeneza foundation, alinisaidia tu kumalizia. Utakuja mawe zako?
Foundation ulijenga na pesa ya nani?
Utakuja mawe zako?
Of me and then next
Si uende umzalie msichana umpatie.
Sitamzalia msichana, nitamtafutia.
Wanasemanga, Have you not heard? Did you not go to school? Do not waken a sleeping lion. You guys have just been waking us up. We've just been sleeping, very calm, very
wait.
Kizungu kizungu
okay.
When did the
mingi.
Alafu?
women become lions?
When did women become lions?
Yes.
That's a parable, and that is why you will not even understand. I wonder why they say you're learned. Unazanga.
Hata swali hii kizungu mingi yenye anaongea. Niling'ang'ana na huyu mtoto sana. Sio kiasi sasa ameanza kunidharau anaongea nini?
Uling'ang'ana, ulikuwa peke yako? Ulikuwa peke yako uking'ang'ana?
Mambo, amesema alizaa.
Ati, ati.
Ulizaa wapi? Wanaume siku hizi wanazaa.
Ati.
Wanaume siku hizi wanazaa. Hauna mzee ukaona tu chukue babangu.
Mimi niko na bwana. Tena ananitosheleza kabisa, sina shida mimi.
Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi?
Ako.
Ulimsahau?
Kwani wewe hujui baba ya Deno?
Nasikia mlijaribu kumuua.
Nani alisema?
Nani alisema?
Si yeye mwenyewe.
Alijuaje kama tulijari alikuwa anataka alijua.
Kama na angekuwa amekufa kama tungejaribu.
Kwa hivyo kumaanisha kama ni sisi tulikuwa tumepanga kumuua, mahali tulikuwa tunapangia alikuwa pia.
Sisi ni wabaya. Tungemuua. Alikuwa pia.
Kwa hivyo
So mimi,
Sasa mambo ya mtoto wake anafanya nini?
Wahu anafaa aende ifanywe DNA tujue
yeah.
DNA ya nini?
kama mtoto wa nani ni wa.
DNA ya nini? Ulinisaidia kuzaa. Ulinisaidia kuzaa. Na sasa DNA ni ya nini?
Sikukusaidia. Na ndio maana nilisema usiolewe kwangu wewe.
Ni wewe alikupea mimba?
Ndio maana unasikia mdomo uko nayo.
Ni wewe alikupea mimba?
Ndio maana nilisema usiolewe kwangu, nilikataa kitambo usiolewe kwangu.
Mdomo gani?
Hiyo uko nayo.
Oh, mama.
Oh my.
Oh my God, go back. What are you doing here? Just go back. Please, just go back.
Huyu nani bro?
Just go back.
Bro.
Nikuulize.
No, you know what? You know what?
No, I don't want, I don't know.
Actually, this is a wrap. This is a wrap, babe. You know what?
Yeah, please wrap it.
I've been sleeping with him. You haven't been around. What did you expect me to do? You've been gone for 2 years.
Oh my.
For 2 fucking good years, babe. There's nothing you've been doing to your wife. Of course, you pay for rent. You build me a good house. You give me allowances and all that. I'm a woman. I'm a human being, mom.
So 1 month to you sounds like
Am I not a human being, mom? I've slept with him today, peke yake, because I felt like he was taking long and he's not. It's over a month, actually.
Did you use protection?
Yes, I did. I'm not ready to.
Bro, mlitumia protection?
I'm not actually ready to have a kid with such.
Hatukutumia.
So tumetoka kupigia kina Wahu na mama yake na hopefully wametuambia wako karibu. And it's another day manzee, baba Wahu na face your wife and your daughter.
Mimi nataka tu wakuje. Nataka wakuje kwa sababu ni miaka mingi sana kama sijaonana na familia yangu na wananiua. Lakini sasa nataka wakuje wajue mimi sijakufa, mimi ningali niko hai. Yeah.
Na si ni mama Wahu alikuwa anajaribu kukufanyia matendo mbaya.
Yeah.
Wahu pia alikuwa involved according to ile uchunguzi wewe maybe ulijaribu kufanya.
Sana sana wote. Wote.
So Mama Deno pia Wahu alikuwa anajaribu kuharm babake.
Babake alituambia wote walikuwa wanashirikiana.
haya, ndio
Na unajua like mother like daughter, hata ndio hao wanaingia. Ndio hao. Hebu simama hapa wasikumalizie mahali waliachia.
Habari yenyu, songeni tu karibu. Mko aje?
Waangalie.
Habari yenyu.
Si tuko poa. Huyu naye mmemtoa wapi?
Nani huyo?
Huyu.
Huyu. Si ni baba nini, baba Wahu?
Baba nani?
Baba ya nani?
Usi babako?
Baba ya nani?
Eh.
babako ako wapi? Juu kama unakataa babako saa hii unavyomuona, then nabaki na swali, babako yu wapi?
Yaani nilikwambia ulioa kwa familia mbaya. Kwanza hebu angalia macho ya huyu mama. Mwenyewe anakaa mlevi, hata hatujui ametoka wapi. Kwanza wewe umetoka wapi?
Na usiambie mamangu hivyo tafadhali.
Umetoka eti.
Wewe umejiangalia wewe?
Sina ubaya. Mimi najiona.
Umejiangalia wewe?
Najiona.
Mlituona wapi na huyu mzee kwanza?
Mzee mgani?
Ninyi familia ya watu wazuri.
Huyu ni baba yako.
Familia ya watu wazuri.
Huyu ni baba yako.
Ulituona wapi na yeye?
Huku tu.
Hauna mzee ukaona tu chukue babangu.
Mimi niko na bwana. Tena ananitosheleza kabisa.
Ako wapi? Ako wapi?
Sina shida mimi.
Ako wapi?
Ako.
Ulimsahau?
Kwani wewe hujui baba ya Deno? Umjui?
Ulimsahau mahali ulimweka?
Unajua nini? Like mother, like daughter. Hebu waone tu. Hebu waoneni tu venye wanakaa.
Pia kitabia, mienendo.
Zote ni the same.
Na watu angalia vizuri, hebu zoom watu waone.
Eti.
Hebu mtu zoom. Mmetu zoom, wametuona.
Hey.
Na mlikuwa mmesema baba Wahu ati amekufa, kumbe baba Wahu wako.
Nani amesema ndiye babake?
Why you getting information from mere people and just agreeing? Do they have to tell you he's my father and you believe? What did I tell you about my father?
But he is.
What did I tell you? He's not around, actually.
Hello, mister. So, unaona, if wao wenyewe wanakaa na baba, mtoto na mama, mtoto hadi anasema huyu si babangu.
Mr. What?
Like, what stories do they do together? Una get?
Mwenye anajuanga baba ya mtoto ni mama.
Unaona hizo.
Hebu waambie tena mam.
Wau ni mtoto wangu. Ehe. Na ni mimi najua babake. Kwa hivyo msituletee eti mna mimi umeniangalia vizuri wewe?
Unakuja hapa. Mnakuja hapa kujifanya Yesu.
Yaani mke wangu unaweza nikana mbele ya mtoto wangu?
Hey, mke wako.
Eh?
Mke wa nani?
Eti.
Mke wa nani?
Hey.
Mam, mke wa nani?
Eti.
So, this brings me to the question.
Wewe hata wewe ukiangalia mamangu na uniangalie, angetuweza? Angetuweza? Hata wewe. Sasa mnakuja hapa ni baba yetu, ni baba yetu, ni baba yetu.
Eti.
So mkaamua
So what? Mnajifanya Yesu na Yesu alikufia watu. Mnaweza kufia watu basi. Si mkufie basi, die for him.
Si nasikia mlijaribu kumuua.
he died for you.
Nani alisema?
Nani alisema?
Si yeye mwenyewe.
Alijuaje kama tulijari?
Kama na angekuwa amekufa kama tungejaribu.
Alikuwa anataka alijua. Kwa hivyo kumaanisha kama ni sisi tulikuwa tumepanga kumuua, mahali tulikuwa tunapangia alikuwa pia.
Sisi ni wabaya. Tungemuua. Alikuwa pia. Ama alijua aje?
Haya, hapo hivi ndo nasema aje. These people unasikia venye wanakana. So mtoto wangu ni wangu kweli?
Hapo sasa.
Una get? Mtoto wangu ni wangu kweli?
Sasa mtoto wako
Alafu
Mtoto wako ameingililia wapi?
sasa.
Na baba ni yangu.
We mama wa umesema ajuae mwenye anajua mtoto ni
Mtoto wako ameingililia wapi?
mama.
mama.
So
Kwa
Na si ndio
mimi
hivyo Wahu anafaa aende ifanywe DNA tujue kama mtoto wa nani ni wa.
sasa mambo ya mtoto wake anafanya nini? DNA ya nini? DNA ya nini? Ulinisaidia kuzaa. Ulinisaidia kuzaa. Na sasa DNA ni ya nini?
Sikukusaidia. Na ndio maana nilisema usiolewe kwangu wewe.
Ni wewe alikupea mimba?
Ndio maana unasikia mdomo uko nayo.
Ni wewe alikupea mimba?
Ndio maana nilisema usiolewe kwangu, nilikataa kitambo usiolewe kwangu.
Mdomo gani?
Hiyo uko nayo.
Wewe una mdomo yako uliuza ama umeweka kwa mfuko?
Mimi niko na mdomo la mimi ni mama yako. Mimi ni mama ya bwana yako.
Eti mamako, hebu
Uchunge sana.
Mama ya nani?
sikia mama, eti.
Mama yangu ndio huyu hapa.
Mama yako unajua alikufunza tabia mbaya ama hujaijua wewe.
Mbona wewe hukunifunza mzuri?
Na unajua ukitoka kwangu utapata bwana. Ukae ukijua hivi. Utapata bwana.
Sasa hao ndio watu unaita wazuri, eh? Agents of the devil.
So mister, I'm wondering huyu mtu unasikia venye anakana anasema wao ni wabaya.
Unajaribu kuniroga? Mimi huwezi niroga.
So how am I safe in her hands? How am I safe? She wants me back. How am I safe in her hands then? If she all of this is what she can give.
Wewe pia wewe, wewe pia wewe. Oscario, huyu mzee pia he has a problem. There is no way I'll come apologize to him. Tell him about our marriage and how I want to reform it and how I want to reform and actually restore our marriage. And then him of all people goes around looking for my father. You're looking for him afanye nini? Aturudishanishe basi. I already wanted to get back to you. So if he's here, are we getting back together?
Na baba Wahu, kuna kitu maybe ungetaka kuambia mtoto wako?
Yeah. Mimi nataka kuambia mtoto wangu kwanza kunikana, kuniambia mimi si babake, na mimi ni babake kabisa mwenye nilimzaa. Eh?
Wewe unazanga?
Hata swali hii kizungu mingi yenye anaongea, niling'ang'ana na huyu mtoto sana. Eh, sio kiasi sasa ameanza kunidharau anaongea nini?
Uling'ang'ana, ulikuwa peke yako?
Eh?
Ulikuwa peke yako uking'ang'ana?
Eh?
Mambo, amesema alizaa.
Ati, ati.
Ulizaa wapi? Wanaume siku hizi wanazaa.
Ati.
Wanaume siku hizi wanazaa.
Na
Hebu angalia vile mtoto wangu ananijibu.
Deno.
Hata kia Mungu mtoto ananijibu.
Deno, sikia ule bibi ulikuwa unaita bibi.
Eh?
Ule ulikuwa unaita bibi ndio huyo.
Mi hadi nawashangaa, like, how can you disrespect your father in front of me and then next time?
Na ndio nyinyi kwenu ni wazuri, si uende umzalie msichana umpatie.
Sitamzalia msichana, nitamtafutia.
Wanasemanga, Have you not heard? Did you not go to school? Do not waken a sleeping lion. You guys have just been waking us up. We've just been sleeping, very calm, very
Wait.
Kizungu kizungu
okay.
When did the
mingi.
Alafu, when did women become lions?
women become lions? Yes.
That's a parable, and that is why you will not even understand. I wonder why they say you're learned.
But he may not be learned, but he's a super rich guy.
Super rich guy for who?
Mtajua aje?
Unamtakia nini kama hana pesa zake?
Mtajua aje? Mtajua aje?
Kama hana pesa zake unamtakia nini?
We, ma'am, hukusikia love is blind?
Love is blind, lakini sasa itafika mwisho.
Ama wakisoma ulikuwa umelala?
Itafika mwisho hiyo love is blind. Itakuwa na macho sasa.
Wewe ndio
Aya tu.
Unaona hiyo love itakuwa na macho sasa.
unaunganishanga watu. Wewe ndio unaunganishanga watu na unawatoanisha.
Mimi ndio huu ni wangu, nimemzaa.
Wewe ndio ulinipea Deno. Deno ndo did you show him me?
Mulipatania kwenye mulipatania, lakini sasa
Did you show him me? Sasa achana na sisi. Unaona mali tulipatana?
siwezi hapa.
Achana na sisi. Achana na sisi madhe.
Unaona DNA? DNA itakuwa final.
DNA ya nini? DNA ya nini?
Wewe ngoja.
DNA ya nini? Si ni mimi nilizaa mtoto, najua nilizaa na nani?
Sitajibizana na wewe. Najua.
Mtoto ni wa Deno.
DNA ndio itasema hata akuwe wa Deno.
Final. Na haifanywi. Na nikisema haifanywi, mtoto ni wa nani?
Hata akikuwa na itafanywa ni wa Deno.
Ni wangu.
Baba Wahu ulikuwa unasema.
Na Mama Deno, si unaona ni kitu yenye nilikuwa mimi nakwambia. Familia yangu ilikuwa na shida mingi sana.
Ndio nimejua.
Sasa ndio hivyo kabisa.
Ulikuwa unamwambia. Ulikuwa unamwambia. Na yeye, we nikuulize, we uko hapa, bwanako ako wapi?
Familia yangu ilikuwa na shida mingi sana.
Ako home.
Ama huyu ndiye bwanako?
Bwanangu ako na anajua tuko hapa. Maana yeye ndio ametuleta na akaenda.
Eh. Amewaleta na akaenda. Mbona?
Ameenda kazi.
Amewachanisha nyinyi wawili.
Hata wewe haizani na wewe, ndo kwa maana
Sasa
Mnafaana ati.
There is something called trust which you people can be given.
anawaleta na anawaacha.
Trust. My mom and my dad have trust on each other.
Wakati ulikuwa unamkatia wewe, wakati ulikuwa unakatia bwanangu,
Wanapendana. Nyi hamna, nyi hamna. If
Mimi na hicho kizee. Hebu niangalie tu vizuri wewe.
kama angekuwa mwaminifu angekuja kuniambia kweli.
Hey! Mama wewe.
Wacha nikuambie mama.
Mimi na hicho kizee chako, mimi aniwezi.
Wacha nikuambie. Wewe ulikuwa unatafuta pesa. Uliona pesa kwa bwanangu.
Nani atafutangi pesa?
Eti.
Wewe ulimuoa juu hana pesa.
Pesa tunatafuta, lakini mwache kutafuta pesa kwa mabwana za watu.
na Benten.
Wewe kwanza you're very
Stick to your
Wewe
obsessed with
husband.
nyamaza.
money. Hapana, you're very obsessed with money. Hata nikioleka kwako ulikuwa unaambia kijana wako sijui oh, anichunge sana, sijui pesa, sijui nini.
Hata sikuwa nataka akuoe.
Pesa, wewe umeolewa na mzee wako juu uko na pesa. Sasa siwachane na mimi pia kama nakula za mtoto wako.
Sikuwa nataka, mimi nina pesa zangu. Mimi nina pesa zangu, bwanangu ako na pesa zake, Deno ako na pesa zake.
Chance yako iliisha.
Wasikia?
Chance yako iliisha, madhe. Let me now utilize my time.
Ya kutafuta bwana. Ehe.
Your chance of eating your husband's money is over. Let me use my husband's money, Abi.
No.
Usiniharibie ndoa tafadhali, madhe.
Kama
No, no, no.
Unajua nashanganga, nasikianga
ni kwa Deno no.
No, no.
tu watu wakisema mother in law ni wabaya.
Hiyo imeisha. Hiyo imeisha.
Now I met this one.
Hiyo imeisha.
Kama ni kwa Deno no.
Na imeisha hivyo.
Nimesema no.
Mimi siwezi kaa na mtu ana respect.
Mtoto wa mama.
Nini babake mbele ya watu,
Hata anakataa mpaka babake.
Hauku disrespect mamangu mbele ya watu?
mbele ya umati.
Ama umesahau?
No, what I did was showing you what you were.
Showing me what I was by insulting my mother and I.
Yeah.
Now that your mother is in the mix.
All of you, because you was. You was.
Sasa juu mamako ako kwa mix, you have the audacity. Uko na hiyo audacity yote.
Mmejaribu kuua mzee.
Tulijaribu, uko na evidence.
Eti.
Mna sahi.
Uko na evidence.
Si ndio hii macho, si ndio hii evidence hapa.
Macho ilifanya nini?
Macho ndio hii.
Si aliumizwa?
Ai. Kwani haezi anguka? Haezi anguka umie sisi na
Hata una huruma.
Ataangukaje aumie jicho surely?
ai wewe msituambie pia.
Let me tell you what happened. If you don't have the copy.
Na wacha niwaulize.
Hebu unasema aje dad?
Wacha niwaulize. Mbona mama Wahu aliniua kama bado niko hai?
Mbona ulisema amekufa?
Amekuwa akituambia ana mzee.
Mimi sina bwana.
Na huyo ni nani?
Mimi simjui.
Alimliokota.
Ati.
Hai my God.
Umjui huyu.
Wakati tulikuja kwako kuoa msichana wako, si tulipata huyu mzee?
Ulimpata wapi?
Mlijuaje kama tulikuwa tumehire?
Tulimpata kwako.
Ati.
Amjui siku hizi kuna husband for hire.
Oh God.
You don't know.
Oh God.
You don't know there is husband for hire.
Sasa hata wewe mtoto wangu unaniambia mimi wanaweza kunihaya? Wewe damu yangu. Eh? Hata una adabu, hata una aibu ya kusema mimi
So,
Naweza toa damu nikurudishie kama zinatolewango.
Ati.
Wahu.
uwe.
Unaambia babako hivyo?
Sasa ule kupenda mnapenda ndio hiyo, watu hawana heshima kwa wazazi. Surely Deno. What is this now?
Mapenzi ni heshima.
Mama pole, mama pole.
Mapenzi ni heshima.
mtoto wangu unaweza kuniambia kitu kama hiyo kweli?
Sikukusikia.
Eh? Hata una aibu ya kuniambia kitu kama hiyo mbele ya watu? Eh?
Baba nikupe kiboko.
Aibu. Aibu.
Hata una aibu. Eh? Mama Wahu, unaona vile tabia zako nilikuwa nakwambia.
And Wahu
Angalia sasa.
Tabia unaniambia tabia, kwani wewe ni mamangu?
Angalia sasa. Eh? Angalia sasa.
Mrekebishi wa tabia.
We.
Ati.
Mrekebishi si urekebishe hizi zangu, haki ni mbaya. Hata nyinyi mnaona.
Like mother like daughter.
Si mturekebishe mam. Si mturekebishe ama mtupeleke shule. Hizo pesa zenu zote.
So, mister, let me tell you what happened.
You guys are supposed to be taken for therapy by the way.
As my mom told me, when huyu mzee alipata hiyo ajali ya jicho, these people came to him na wakamwambiaje tumetumwa na mama Wahu and today is your last day.
tukuangamize.
Any last words? Those were the final questions.
Ah, watu walimwambia.
Hey, hey, hey.
Hey.
I told you when men are talking, you keep quiet.
And my mother is older than you,
Quiet.
Yes.
young man.
So when hao watu walifika pale hivyo kwanza walimvaa vizuri.
Wewe hata wewe mtu wa media, hutumii akili, ulijulia wapi?
I told you when men are talking, you keep quiet.
When men are talking I keep quiet. Why?
I told you when men are talking, you keep quiet.
Why? Haya, you want to dare me. You want to dare me.
Yes, please. So
You have not had enough of me. You have not had enough of me.
I've already had enough.
Wewe basi, instead of Wewe, instead of kumuokota mumulete kwa media, si mungempeleka therapy? You don't know the meaning of therapy.
We already did that.
You don't know the use of therapy.
We already did that.
Daddy, wangekupeleka therapy, wakuheal at least.
And he's okay.
Sahii tena
We already
Hata
amekuwa dadi.
did that, and that's why he's here right today.
usione mtoto.
Ashaenda therapy na ako na that ashaheal partly.
Huyu anakaa ameheal, anakaa ameheal, anakaa ameheal.
Kuna
Kama angekuwa
Na mbona,
ile part ingine,
ameheal,
why are you arousing his wounds?
part ya mwisho ilikuanga kuwaona.
Why are you,
kama angekuwa ameheal
Ndio,
atuone nini?
angekuja kuwaona.
Unatutaka tena?
no, alikuwa anataka kujua.
Unatutaka tena? Jota mimi ningekuwa wewe siwezi tutaka.
Alikuwa anataka kujua nini, like stand yenu ya mwisho, but already ashaiona.
Ajue nini? Stand yetu ya mwisho nini?
Yeah.
Na kama tunamtaka pia.
So I was explaining on that day what happened.
Wewe.
So after
Nimesikia mkisema hapo neno ati huyu naye mmemtolea wapi?
yeah,
Which means kumbe mlikuwa mnanitangaza nimekufa na bado niko hai.
amekuwa akitangaza, nasema
Eh?
Tulidhani umekufa.
ana mzee,
Si walikuficha?
Mbona?
ana mzee.
Walikuficha, tulidhani umekufa, hatukuoni.
Yeah. Na mbona mlikuwa mnatumia ati mimi nimekufa?
Sasa tulikuwa tunakuona wapi? Tumekuona leo. Si tulikuwa tunadhani ulishaenda.
Na madhe.
Na kuenda si vibaya, siku yako ikifika unaenda.
Enda juu ya vitendo zenu, juu ya vitendo zenu, juu ya vitendo zenu venye mlifanya ndo
Kwani ni wa kwanza kwenda? Ni yeye angekuwa wa kwanza kwenda. Wengine hawajaenda.
Na madhe nikuulize,
mama.
Aya, aye.
si huyu baba
The rest have not gone. You're the only person that can go. People die, we cry, inaisha. Tulilia na ikaisha. What are we supposed to do?
Wow, kwani wewe ndio unaongeanga peke yako?
Ni mimi. Spokeslady wa mamangu.
Wewe ndio kaparo.
Ujejua mwanafunzi anaendanga shule, anafunzwa na mwalimu, mwalimu akimfunza mwanafunzi anakuwa daktari.
Si ujifunze tu kunyamaza. Si you learn how to keep quiet and listen.
Na hapa mwalimu ni mamake.
Kuna sindano zinauzangu, unaweza nishona mdomo.
Na madhe huyu baba Wahu alikukosea nini ukajaribu kumharm, if I may ask?
Unajua mimi usishinde hapa eti ukiniambia baba Wahu baba. Okay.
Baba Wahu, baba Wahu, baba Wahu.
Eti.
Nini hizo?
Hebu muangalie tu na uniangalie tu. Tunafanana kweli?
Si wewe ndio unajua.
Mimi haniwezi.
Gen Z ndo anakuweza. Gen Z, yeah, Mr.
Kijana barubaru.
Watchman.
Watchman.
Nimesikia ni watchman. Kwanza na we mtu wa media, nataka nione huyo watchman.
Siku hizi anaendea tu vijana tudogo.
Nataka nimuone.
Unataka pia wewe umpende?
Ni vijana.
Ati.
Nataka sihitaji kumpenda mimi.
Wow, hata unamtaka.
Mimi simuhitaji. Simuhitaji. Mimi nina bwana yangu amenitosheleza.
Mother in law.
Yaani
Na ningekuwa wa kuhanya juu niko na pesa ningekuwa na wachukua mwenyewe.
Unaona kijana barubaru ufanye nini? Unataka kumuona ufanye nini?
Looks
ni
Nimjue huyu anakula mama na
inakanika.
Umjue ufanye nini?
mtoto. Kwani ako na nguvu aje?
Unataka pia kule mother in law?
Ah, haiwezi kunikula mimi na siwezi hata kumkubali.
Hatuwezi hata kubali.
hebu wacha niulize mama Wahu.
Hata hatuwezi kubali.
Mama Wahu, sasa hii ndio naona ati hebu angalia huyo mtu. Pale haukuwa unaniangalia ama haukuwa unajua mimi ni mume wako.
Hakuwa na macho.
Sasa saa hii ndio unasema sasa saa hii.
Hakuwa na macho.
Mwambie love was blind at that time.
Eh? Oh.
Ni kama mnachukua hii kitu kama joke, eh?
Nani anajoke hapa?
Nani anakaa joke?
Ati.
Unajua this is a serious matter.
Hebu tuambie.
Na mama Wahu, is it true?
I'm out of words.
Is it true?
Utaenda kutuokotea mabibi mtuletee wa aina nyingi.
Mama pole. Hey, sikujua mahali naingia lakini inakaa mtego ingine kubwa. Juu, hey, you can hear the way they are talking.
Na
And you're even out of words, you left wondering, who are these people? Who did I meet?
Na inakaa it's funny to them.
It's like a joke. Like whatever they are doing, everything is a joke. It's just for fun.
Unajua mtu mwalivu ni mwalivu tu.
So having me as her husband, it's even a joke. That's why even she's cheating on me. Juu ya tabia. Anakopi mamake. Juu mamake amesema, I mean, mtoto amesema mamake ndio mwalimu. So if she yeye ndo anamfunza, then hey,
Na akichita aona
Na
bro, I'm doomed.
big deal.
I'm doomed.
Mama Deno, hiyo time unasema mama Wahu alikuwa anakatia bwana wako, alikuwa anakatia bwana wako bado akiwa na baba Wahu.
Si bado ndio wakati ule tu tulienda kuoa Wahu. Wakati ule tulienda kuchukua msichana wake huko.
Oh. Ndio.
Tulikuwa na wewe.
Wewe na wewe ni prophet.
We mzee alisema.
Kazi yako ni kuonyeshwa tu.
Mzee alisema.
Na unajuaje sio yeye alikuwa
Prophetess who? No, prophetess who?
Prophetess of doom.
ananitaka?
Prophetess of who?
Prophetess of doom. Ndio maana nakwambia kwenu wewe ndio kapero.
Ukiniangalia tu vizuri nakaa
Unaonyeshwa tu.
Kwenu wewe ndio kaparo.
kufuatana na mtu.
Wewe ulipelekwa Sunday school kweli?
Unaonyeshwa tu.
Wazazi wako walikulea kweli?
Ulikuwa wapi nipeleke?
Mama yako ndiye angekufunza. Mzazi ndiye anafunzanga mtoto njia zile atapitia.
Ungenifunza nini?
Na kwa hivyo inakaa mama yako tu.
Zako ulifunza Deno.
Mama yako
The rest ni ulimwengu.
Ungefunza Deno kukaa na bibi yake na mtoto, ungemfunza.
unaona tu hata venye yako. Wacha sikiza.
Bibi mgani?
Unaona tu hata Deno venye yako. Deno hata kuinua sauti ajuangi kuinua sauti. Hata we mwenyewe unajua. Ni mpole tu hivyo wako. Na wewe ukateka advantage, sasa wewe ndio kaparo. Pa, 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 pa.
Chiriku.
You never get tired.
Chiriku, sichokangi.
Ndio maana una get tired, unaingia kwa shamba boy.
Wewe mtu wa kufunzana adabu, na kuuliza swali, madhe.
Wewe mama yako nyinyi wote.
Wewe mtu wa kufunzana adabu, si ungefunza kijana wako? Mtu akioa anakaanga kwa nyumba na bibi yake.
Atakosa kuenda kazi na kuuliza tu.
Unakaa na watoto wako.
Unakaa na bibi yako na watoto wako.
Wewe ulikuwa hapo kumfunza adabu.
Yes, lakini yeye hatakosa kuenda kazi.
He has not been there to train the kid. Where was he?
Hatakosa kuenda kazi. Hatakosa kuenda kazi juu ndiye akae hapo.
Kazi ya mwalimu kazi gani?
Kwani saa yote ni kukushikilia?
If I'm paying school fees, it means that I've dedicated the responsibilities to the teacher, right?
Yes.
So I'm being compensated on what I'm paying for the child, right? So inaonekana like sijui huyu alienda shule gani.
Wewe ni wa kwanza kulipa school fees.
Yeah?
You're the first father to pay for school fees.
I think the difference between me paying school fees and you being paid for school fees is that my child is learning and you didn't learn anything.
You're the first father.
In fact, there is you didn't go to behavioral school.
Because you're the author of my English. You're the one who's telling me what to say and what not to say. Mimi hata unaweza ni compare na wewe.
By the way, Wahu chenye uko nacho ni kizungu mingi, lakini adabu
No, I can't. Siwezi compare mimi na wewe.
Yako iko wapi?
hakuna.
Yako iko wapi?
Mimi sina, na ndio maana niko na adabu zangu.
Use a little bit of it.
Ako tu kadogo niko nako.
Speak, speak. Kidogo tu, kidogo tu.
Hiyo kizungu sina.
Entice, entice.
Sina kizungu na sitaongea.
Sasa kama hukusoma, achana na watu wawili learned wa solve marriage yao.
Wa solve marriage.
Like learned people.
Na hii haitasolviwa.
Like
Hii itasolviwa na DNA.
Bro, bro,
wewe ni nani?
Mimi ni mama yake.
if getting learned is knowing English na if kujua
Wewe ndio unamfunza kupenda.
Utajua.
kizungu ndio kujua tabia, then wacha tusijue kizungu, acha tukue Waswahili basi.
Kwani utapenda watu wangapi wewe?
Si unajua Waswahili wana nidhamu vile vile hapa na pale. So wacha mi nikuwe Mswahili. If knowing English or having a grasp of English doesn't make you learned or having good behaviors or morals, then acha tukae kwa Kiswahili, si ndio? Acha mamangu akae akijuanga Kiswahili, asijue Kizungu. Juu hao anajua Kizungu, imewapeleka wapi?
Hawana hata adabu, hata hawajui
Shema
Na si mkuje mtufunze adabu.
kuongea.
hiyo kizungu ndo
Mtafunzwa na ulimwengu.
Ulimwengu.
ilinifikisha kwako.
Na nitawaonyesha example kwa sababu mnaenda.
Usha
Na initially Mama Deno
Example gani?
Ngoja.
Mwalimu nani?
ulikuwa umesema ati mlijengea kina Wahu hadi ushago. Ni ukweli?
Yes.
Is it true, baba?
Ile nyumba wanaishi.
Ni ukweli, ni ukweli.
Eh.
Ni ukweli.
Eh.
Ni ukweli.
Alijenga tuishi, si ndio? Ulikuwa unatujengea, ulikuwa unajijengea, unatangazia watu wafanye nini?
Nilikuwa nawajengea kwa sababu wewe umeolewa na kijana wangu.
Uitukue sasa.
Na ingeweza kubomolewa, nakwambia ningeita tractor imwage chini.
you know, one thing
Na nangoja nini?
Unangojea nini?
Lakini kwa sababu sina hiyo roho mbaya yenye mko nayo, sitataka kuwabomolea.
Wangoja firimbi?
Sitafanya hivyo.
about today's relationships is that unapatanga nini watu like mwanaume
Vile umetubomolea ndoa. Vile umebomoa ndoa, usikie aibu.
Deno, sikiza kwanza.
akioa anapatanga kwa bibi kuna shida shida pale. 90% or 99% men help nini their women kujenga ushago. So we did that out of tradition, out of self respect.
As if you had not Daddy,
Na
Sasa unamuita daddy.
Huyu hata mama amesema nisimuite we mzee.
Wacha kumuita.
Mzee, to be precise.
So unasikia mahali anatoa kuita nini kukana baba.
Let me ask you, prior to wewe, si hata wewe unyamaze wanawake wakiongea.
Ai.
Unataka kupimana mdomo na wanawake? You want to raise your voice, you want to raise your voice when a woman is raising the way, please
What are they saying? What important things are they saying? You are saying nothing.
Ona vile una adabu, ati mtoto unaniita tu wewe.
keep quiet. Mimi nakuuliza wewe mzee, wewe mzee. Si amesema nisikuite baba. She's my mother, she brought me up.
Una adabu wewe.
So I follow her. Whatever she tells me, I do. Let me ask you, prior to them coming to build your house, had I not done the foundation part of it? Sikuwa nimetengeneza foundation, alinisaidia tu kumalizia. Utakujia mawe zako?
Foundation ulijenga na pesa ya nani?
Utakujia mawe zako?
Foundation ulijenga na pesa ya nani?
Nilikwambia nimesoma pia wewe.
Umesoma na umefanya nini? You stay at home.
Nimeenda shule.
Alikuwa stay at home wife.
Ni wewe
So you
Yeah, she is a housewife.
ulimwamini, ni wewe, ni wewe.
So ni pesa zangu.
Hapana, asiniharibie jina. Clarify. When I married her, I pleaded with her to be a housewife.
Not, I'm not her. Do you see her pushing me?
Waliplead na wewe.
Please. Yeah, you pleaded with me to stay in the house that you're going to provide.
Yes.
So waiting be the problem. I stayed in the house. I waited for you to provide. When you were not providing, the guy was providing for the other needs.
Kevo.
Sasa mimi sijui mbona you're making all these dramatic scenarios here. We've already said sisi baba yetu tulisikiaga alienda. Na hivyo ndo tunajua huyu mzee acha akae na wao. Si walimpata, si wamemtengeneza, si hata akikuja kwetu wataharibika. Mzee, kaa na wao. They are going to take good care of you.
Na baba Wahu, ulikuwa unajua bibi yako alilala na watchman?
Na pia wao wakiongea,
Sikujua, lakini sasa niliona kwa mtandao. Ya, nikaona
Na
Ukaamua sasa ututafute.
ya ndio nikaona niwatafute ile tabia mama Wahu anafanya si mzuri. Ya.
Sasa hata wewe mahali ulikuwa umekaa huko, unakumbuka uko na bibi na mtoto.
Ndio ufanye nini?
Hata nasikia hadi aibu kukuita baba. Juu mahali ulikuwa umekaa, hata ungerudi kwako, uko na bibi na mtoto.
Kwa akili yako mzuri, baba angerudi juu mshai try kufanya chenye mli try kufanya.
Na si angerudi tumalizie basi.
Mmalize kufanya?
Ah, sijui kenye mnasema tulikuwa tunafanya.
Sasa si unaona?
Si nyinyi ndo mnajua, mnatujua.
Mama huna. Yaani mimi mtoto wangu anasema nikuje nimalize kabisa.
Mnatujua.
Eh?
Unaona mnasema mumaliziwe.
Mna mbona wanimalize?
Unaona mnasema. Sisi tumesema.
Na ulikuwa umalizwe mbona?
Ulikuwa unamalizwa juu kuwa mzuri. For being too good.
Why, kwa nini uniue kama bado niko hai?
You have nothing.
Uniue kwa nini?
Ulikuwa uuliwe ndio
Na mtoto wako huyu msichana wako.
Ati
Eh?
Hakuna pesa yake tunaweza
hana kitu kabisa.
Ati kwa sababu sina kitu vile yaani niko tu hivyo. Kwa sababu wewe utafika wapi sasa?
So
Eh?
Mahali amefika, mahali amefika.
mahali nataka.
Hauoni wewe?
Atafika wapi?
Na bado mahali naenda.
Wewe acha kunijibu wewe, naongea na mamako, sijaongea na wewe. Eh?
Mahali amefika ni kwa nyumba yangu.
Hala?
Eh?
Ona huyu.
Ndio hiyo anatoka hivi.
Nimemjengea nyumba nyumbani, si ndio?
Yaani wewe mimi nilikufunza unijibu vile unataka.
Nimemjengea nyumba, anakaa kwangu. Anakuja kufanya nini kwangu?
Angalia.
Aya, kazi badala hata kama alikuwa anataka kumaliza mmewe ndio mwanaume mwingine.
Abaki na watchman.
Kazi yake ni kutembea na vijana wadogo wadogo. Mwangalie.
Uone vile amekuwa young.
Bikizee, bikizee. But kitu anafanya ni kunyonya nguvu za
Hata una adabu.
Uone vile amekuwa young.
wanaume wadogo.
Yaani wewe,
Eh? Waelewa?
Uone vile amekuwa young.
Ananyonya nguvu za wanaume wadogo, wanakuwa wazee, wewe anakuwa nini?
Anakuwa mdogo. Anakuwa baby girl, sweet
Kasichana.
Na
But hiyo si tabia.
16.
wafunganga kamba ndio wakuje kwangu ama?
Hao ndo wanajileta.
Ehe.
Na
Kama kitu ni kizuri ni kizuri.
yaani hata wewe hauna aibu kuwatembea na watchman. Eh? Hauna aibu kabisa.
Mbona aibu?
Eh?
Mbona?
Nashangaa sana hata ukiongea hata hauna aibu. Eh? Mbona kuanza kutuaibisha yaani unatembea paka na watchman?
Ni maiti waibisha.
Ati unasema aje?
Shangaa sana.
So hii macho yako huyu ndo alichangia hii nini iko hivi.
Huyu ndiye alichangia na nikakuwa hivi. Na mtoto wake. Huyu mwenye anaongea kizungu mingi. Yeah.
Na Wahu, ulikuwa unajua hiyo plan prior to your mom harming your dad?
Mnaweza jijibu. Me and my mother are close. So what?
Maskina friendly manner, tuna ubaya.
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Mlituita hapa na ufriendly manner. Mkituletea umzee na huyu mama kisirani, mother in law. Hata wewe hujui tabia za mother in laws. They're very bad actually.
But your mom is also a mother-in-law.
Wanachezanga
Your mom is also a mother-in-law.
Do you know mothers in law from the girl side are not as evil as mothers in law from the son side? We all know that. Sisi wote tunajua hivyo. Sasa mimi sijui mbona uliita huyu mzee na huyu mama hapa hivi. The marriage is between me and him. Hata mamangu sijui mnamuingizia nini. Unafaa kutu interview sisi wawili. Hawa wengine wapeleke nini zao nyumbani.
But unajua mama yako alikuwa amekuja kwako na yeye ni mother-in-law.
Ah.
So it's only fair pia tuite Mama Deno
Ndio alikwambia anaishi
Na
since mother-in-law.
huko.
mama wa huu.
Alikwambia anatembeanga.
Hebu mama wa huu nikuulize. Hata wewe una aibu kwenda kuishi kwa mtoto?
Mbona nione aibu?
Eh?
Si alinizaa eh.
Si ni mtoto wangu.
Wewe unaenda kuishi aje kwa mtoto unaacha kwako unaenda kuishi kwa mtoto? Hauoni hiyo na aibu?
Wewe before udisappear huko unakuja.
Hey. Mimi nashangaa sana.
Baba, baba, kitu mi naona hapa, huyu mama amekuwa akikuja pale hivyo most of the time ndio watuplanie njama ya kutunyang'anya mali ama vitu kama hizo.
Endelea kuona. Mimi kwanza masaa yangu ni mbaya.
Juu si umewasikia wewe mwenyewe.
Ya, ninawasikia.
Na unajua tabia zao ni
Ni
Mali gani? Hata
mali, si
mbaya sana.
mnajua kama ni
ndio?
Na Mama Deno nilikuja nikakwambia.
zenu. Mali gani? Do you know? Do you even know if the wealth
Unaona sasa mke wangu na mtoto. Na nikakuja
Kwanza unasikia venye
is still in
nikakwambia.
anasema.
your name?
Eh?
Kwanza unasikia venye anasema. Deno na doubt sana.
Did you hear me?
Mm.
Na doubt kama hizo vitu, kama hizo mabarua uko nazo. Document, enda tafuta. Nasikia unaona huyu msichana?
Kweli, kweli.
Enda tafuta.
Huyu?
Mm.
Mama Deno nilikuja chini
Enda tafuta.
Namdoubt sana.
nikakukalisha sana nikakuongelesha. Huyu msichana wangu hata kama kijana wako anamulilia, lakini nilikwambia nikakwambia. Sasa mwenyewe unajionea.
Ulikuwa
So
Nimejionea.
unaniharibia ndoa
ati.
Unajionea.
unioe.
Ati alikuwa anataka kuharibia mtoto wake ndoa.
Unajionea sasa.
Lakini si maybe
Kama mtoto wangu ana mdomo, mpaka kwa mama mkwe, si mwenyewe anaonekana pale.
Wacha kuharibiwa ndoa. Kwa hivyo mimi ndio naharibu ndoa. Wewe wakati uliruka ukalalishwa na shamba boy na watchman.
What's the big deal?
Mimi nilikuwa hapo.
Big
What is the
Ni nini kubwa hapo?
deal ni nini kubwa hapo?
Mnashindia kulala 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 ni nini?
Kulala kulala. Ni sisi wa kwanza kulala. Are we the first ones to sleep?
So cheating is not illegal.
Ah, hey, it is not.
Cheating si shida, si ndio?
Are we the first ones?
Yaani wewe
Are we the first ones?
Kwetu tumelelewa na heshima na nimelelea
hata una aibu, hauna aibu.
Ah.
mtoto wangu na heshima.
Wewe nakuuliza hata huna aibu.
Sasa wewe
Unajua baba,
Wenye wamefanya makosa sahii wako prison.
Nakuuliza wewe hata huna aibu.
Mbona bado tuko hapa?
Eh.
Ingekuwa makosa hivyo
Eh.
Hauna aibu.
mnashindia makosa makosa eti.
Makosa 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 makosa. Tulilala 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 iliisha.
baba, unaona?
Tufanye nini tena? Twende turudi tulale tuwape story ingine ama tufanye nini?
bado mnalala naye.
Kijana wangu, hata mimi
Baba.
Ah.
ningekuwa na uwezo, hata huyu msichana wangu ningemchapa sana mbele yako,
Mm. Baba,
Jaribu uone.
Haya.
lakini ni vile tu sina
baba.
Ah.
uwezo, ningekuchapa sana mbele yako.